Mazito sana. Yesu akawaponya. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wakasema, mzee, si waruhusu waende. Lakini Yesu akatoka akaona mkutano mkubwa, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Wewe hujaja hata na mgonjwa, ungekuwa naye hapo hata hawezi kusimama, ungekuwa na akili nyingi sana, hata kusikiliza kwako kungekuwa tofauti sana. Ungekuwa na mgonjwa hapo ameambiwa Muhimbili kwamba huyu labda mrudisheni tu, kuamini kwako kusingekuwa hivyo na kutarajia kwako. Tena wakati mwingine usipoita watu kuombea hata ungelia na machozi, ila sasa hivi uelewe. Lakini unaweza ukawa ni mgonjwa wa umaskini, unaweza ukawa mgonjwa wa maisha magumu, unaweza ukawa mgonjwa wa kansa fulani, ila kwa sababu najua na Jumapili tutakuwepo, you don't care. Hata Yesu hawezi. Unajua kuna mtu ana hali fulani unamwangalia mpaka unamhurumia. Mwingine ana kidonda kina miaka 7 kiko pale, mguu umeoza, mwingine ana ukoma pale. Lakini wewe wakati mwingine uko soft sana, na watu wamekaa kuanzia asubuhi hiyo mpaka sasa inafika jioni hapo pale na hawajala na ni nyikani pale. Yesu akawahurumia. Hali zao zilikuwa zinasikitisha, hali zao zilikuwa zinatia huruma. Kuna mtu unamwangalia hivi, hata kama hajasema umuombee, bali unavutwa kumwombea. The way anavyotegemea, maana imani ilikuwa na hakika, halafu ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Unamuona kabisa yule, anasema mtu wa Mungu. Na kwenye ule mkutano kulikuwa na mtu mmoja alikuwa amepooza mkono kama kiwete, lakini mtu wa Mungu alipomkazia macho akaona kabisa huyu ana imani ya kuponywa. Jinsi anavyoangalia, huyu mtu anahitaji msaada.